Atawarruk inakuja picha hiyo hiyo kwamba wewe unahitaji pesa, na hivi ndivyo wanavyofanya benki. Wewe unahitaji pesa, lakini benki hawezi kukukopesha pesa, kwa sababu akikopesha pesa Kiislamu inabidi ulipe kama ulizochukua, na wao wanataka faida. Sasa bana, sisi tukikupa pesa afu ukirudisha, tukupe milioni urudishe milioni, tutapata wapi faida ya kuendesha hii biashara? Benki itakufa. Kwa hiyo sisi hatukupi pesa, sisi tutakupa bidhaa. Hiyo bidhaa wewe nenda kauze unakotaka kwa bei unayoitaka, lakini bidhaa yenyewe benki watainunua bidhaa hiyo kwa milioni 1, watakuuzia wewe kwa 1,200,000. Wanakukabidhi wewe, unakwenda kuiuza. Sasa ukaenda kuiuza 900,000, ukaenda kuiuza 800,000, ukaenda wewe utajua mwenyewe, kwa sababu wewe unahitaji hela, utakwenda kuiuza. Lakini unaiuza wapi? Unaenda kuiuza sokoni kwa mtu mwingine yoyote yule, huiuzii benki. Hiyo bidhaa ukiirudisha benki kwamba umewauzia benki, itakuwa ni bai'ul aina, itakuwa haramu. Na hii sio benki tu, hata kwa watu mmoja mmoja. Unakwenda kwa mtu kama mfano wetu wa kwanza, amekuuzia pikipiki 1.5 milioni, ukaichukua pikipiki ukaenda ukaiuza kwa mtu mwingine milioni 1, ukapata milioni 1, huko unadaiwa 1.5 milioni. Si tatizo, au hapo hamna shida. Shida ni kumuuzia yule yule aliyekuuzia. Amekuuzia kwa 1.5 milioni, unamuuzia kwa milioni 1. Hiyo ni haramu, ni bai'ul aina. Kwa sababu hiyo ni hila, hiyo ni mbinu ya watu kula riba, lakini wakijificha kwenye mgongo wa biashara.